Hatuwezi sie wenyewe wakosha maiti hapo tena tukakosha, haiwezekani. Mheshimiwa, tumekuja sasa kwenye eneo letu hili tunalojenga soko la wajasiriamali wetu katika fedha zetu zile za Uviko. Mheshimiwa, muoshwa naye huoshwa, maana hapa mradi huu mena waziri wetu wenyewe, mjengaji wetu JK, tawala za mikoa. Kwa hiyo huu totally uko kwenye tawala za mikoa.
Price ya milioni 958, na katika mradi huu mheshimiwa, tuna majengo yetu almost manne. Tukianza na eneo hili hapa, hapo unapoona haya ni mabanda ya masoko ambao katika kila hili banda kuna vizimba 18, na haya mabanda mheshimiwa yako manne na kufanya vizimba ambapo watumiaji watakaa humu ndani kuwa 72. Lakini pia mheshimiwa, tuna jengo hili la ghorofa moja ambao ndani yake itakuwa na maduka 10, maduka matano yako chini na maduka matano yako juu. Lakini pia mheshimiwa, ukiangalia vizuri, tutakuwa tuna jengo letu la ofisi ya manispaa. Kama tunavyojua kwamba lengo la manispaa ni kupata mapato ambayo yanapatikana ndani ya soko hili. Kwa ofisi pia tumejenga, na pia tutakuwa tuna eneo la vyoo. Kwa hiyo mheshimiwa, ujenzi huu tulianza mwezi wa pili na mpaka sasa hivi ni takriban miezi minne kwenda mitano, lakini kama mheshimiwa ukiona, ukikumbuka historia hapa, ilikuwa ni eneo la msitu. Kwa hiyo ujenzi ulichelewa baada ya kukata misitu, lakini pia na ardhi yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo tuliondosha udongo mwingi ambao mpaka sasa hivi mwingine pia umebakia kule pembeni. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa ujenzi wa hapa sasa hivi tuna kama tunavyojionea ni kwamba limebakia jengo letu hili la ghorofa ambalo juu litakuwa na maduka matano katika ishu ya kupiga plasta pamoja na kufunga ukanda na kuwezeka, lakini na majengo mengine tayari yamekamilika. Na kwa upande wa masoko kule sasa hivi tupo katika hatua ya usafishaji wa tarazo kwa lengo la kuweka masoko yetu kwa katika hali ya usafi. Na ujenzi wetu mheshimiwa unakaribia 80%, na kama tulivyoahidi na tunaendelea kuahidi, tutajitahidi ndani ya ile siku ambayo tumeweka mwezi wa 8 mwishoni au mwezi wa 9 mwanzoni kuweza kukamilisha kazi ambazo zimebaki za hizi external work za kuweka hizi paving pamoja na kufanya landscaping ya eneo letu. Mheshimiwa, najua ziara ilikuwa ni ndefu, ningependa kuishia hapo, na tunaahidi kama kikosi cha kujenga uchumi tutakamilisha mradi huu na hatutoiangusha serikali.
Hilo jengo kubwa vipi? Mbona sikusikia?
Mheshimiwa, samahani kidogo kwa sababu hii ni future plan yenyewe ya manispaa au Magharibi A, ambapo kwa upande wetu sisi tuta focus huku, na kama hapa tumeweka partition, maana ujenzi wetu utakuwa ni huku tu, lakini huku baadaye kwa mujibu wa mkurugenzi ni kwamba wanatafuta budget ya kuweza kulijenga hili jengo, kwa ndio maana sikuligusia.
Hili lina ghorofa nne, ghorofa tatu. Jengo hili litakuwa sakafu ya chini kuna maduka pamoja na godown sakafu ya chini, na sakafu inayofuata jengo hili itakuwa ni restaurant, sehemu ya kuweza kula kupata chakula, na sakafu nyingine inayofuata kwenye ghorofa ya pili kutakuwa na nyumba na suite ambazo itakuwa ni chumba, ukumbi na toilet. Na sakafu ya mwisho kabisa kwenye ghorofa ya tatu kule tutakuwa na hall kutumika kwa shughuli mbalimbali. Naomba kuwasilisha.
Waziri, kidogo pembeni hivi. Makofi tafadhali. Makofi tafadhali. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Welezo oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana Waheshimiwa viongozi nyote mliopo hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kufanya ziara hii ya kukagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa siku ya kwanza leo. Nimefarijika sana kwamba leo tumetembelea miradi kadhaa kutokea asubuhi. Tumeanza na ujenzi wa madarasa. Nimefurahi sana, nimetembelea skuli mbili zenye madarasa mazuri yaliyojengwa kwa kiwango kwa wakati, na kazi hiyo imefanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Hongereni sana. Aliyeyasema Mheshimiwa Waziri wa Vikosi hapa, na mimi nataka niyakazie. Majeshi, vikosi vyetu hivi, kuna wakati tulikuwa tunavitilia mashaka, lakini sasa hivi ni mfano wa kuigwa. Hongereni sana. Mmenipa kila sababu ya kuendelea kukupeni kazi kubwa na kukuaminini. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza kwa sababu wakati tunatoa hizi kazi za madarasa tulifanya zabuni, tulifanya tenda, watu wakaomba maeneo mbalimbali. Ikafika sehemu madarasa yakaonekana walioomba wameomba kwa bei kubwa sana. Tukajiuliza, hivi kwa nini tusiwape vikosi tuwajaribu? Na kweli tumewapa vikosi na wamefuzu mtihani huo, wamefanya kazi nzuri kwa bei nafuu na kwa kiwango bora kabisa. Mimi binafsi nimefarijika, nimeridhika. Ukiingia kwenye darasa unajua hili ni darasa ambalo mwanafunzi akili yake itatulia, atasoma. Maana jengo zuri, mafeni yapo, madawati ya kisasa, unataka nini tena? Nakushukuruni sana kwa kazi nzuri mliyofanya. Lakini pia tumetembelea hospitali za wilaya, tumetembelea moja katika wilaya ya Magharibi A. Ile lengo letu ni kufanya huduma za rufaa sasa, sio watu wote Unguja nzima waende Mnazi Moja. Wakati sasa umefika, kila wilaya kuna hospitali yake ya wilaya. Na nafurahi kusema kwamba hospitali 11 katika wilaya zote zinajengwa na zote zina viwango vya kisasa na zitakuwa na zana ya kisasa kama ile ambayo tumeiona leo. Nawashukuru sana kwa kazi nzuri iliyofanyika. Ndugu zangu, tukiwa tuna hospitali hizo, hivi tunavyovisikia sasa hivi vifo vya kina mama wajawazito tutavipunguza sana. Mimi nasononeka sana kusikia wanawake zaidi ya 200 na kitu kati ya wanawake 100,000 wanaojifungua wanapoteza maisha. Haiwezekani ikawa mtu ukipata ujauzito basi hiyo ndio hukumu ya kifo. Haiwezekani. Lazima tufanye kila linalowezekana kupunguza au kuondoa kabisa idadi ya vifo hivi vinavyotokea katika nchi yetu. Na tunaanza kwa kujenga. Maana sasa hivi watu wanaokwenda Mnazi Moja pamefurika, wafanyakazi wachache pale, wahudumu wale, wa manesi wale. Kinachotokea ni kwamba wengi wanapoteza maisha. Kwa hiyo hili tutapoanza hospitali za wilaya hizi kufanya kazi, mpaka huduma ya upasuaji wa wanawake wajawazito zitafanywa huku huku wilayani. Hakuna haja ya kwenda mbele ya safari. Ndugu zangu, mradi wa tatu tuliotembelea leo ilikuwa ni barabara ya kutoka Mwera mpaka Fuoni. Barabara ile iko katika miradi tuliotengeneza, miradi ya barabara za vijijini kwa kiwango cha lami. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutakuwa na barabara za vijijini za lami. Kwa hivyo leo tumeanza kuangalia barabara sehemu walioanza ule mkandarasi wetu Ameanza Mwera kwenda Fuoni, kilomita 6 na kidogo hivi. Nafurahi kusema kwamba nimekuta wana zana za kutosha ziko pale na wataweza kufanya barabara tatu kwa mpigo. Kwa hiyo kila mwezi watakamilisha kilomita 10. Kilomita 275 tulizokuwa nazo ndani ya miaka miwili na kidogo tu, nchi hii itakuwa na barabara za lami katika vijiji vyote. Kwa hivyo nimefarijika kwamba kazi ile ya barabara nayo inaendelea vizuri na tumeanza pale, mtawaona katika maeneo yenu mbalimbali wanaendelea na kazi hiyo. Eneo la tatu ni eneo la maji. Tumekwenda kwenye miradi ya ZAWA leo na nafurahi kwamba miradi ya ZAWA inakwenda vizuri. Matangi yale makubwa mazuri yanajengwa kwa kiwango. Nimeona mimi mwenyewe napita kila pahali, mabomba yale yanaanza kutandazwa katika maeneo yetu. Katika muda si mrefu maji yatapatikana katika maeneo yote ya hapa mjini. Kwa hivyo tunashukuru kwa kazi nzuri inayofanywa na ZAWA, lakini naendelea kwa nasihi kwamba wahakikishe kwamba na huduma nazo zinakuwa bora, isiwe tu miundombinu, huduma lazima ziwe bora. Kwa hivyo sina shaka kwamba maeneo yote ambayo yalikuwa yanakosa maji huku, shehia zote hizi ziko ndani ya mradi ule wa ZAWA ambao unajengwa sasa hivi, na bila shaka maji ya kutosha kabisa. Isipokuwa ndugu zangu, tujiandae kidogo kuchangia huduma ya maji kidogo, wala haitakuwa bei kubwa. Naambiwa lita 1000 nzima utalipa shilingi 600 tu. Kwa hiyo tuwe tayari kuchangia ili tupate huduma nzuri zaidi. Eneo jingine tulilotembelea leo ni hili hapa ambayo sasa hivi tupo eneo la soko. Nimefurahi kuona kwamba tutakuwa tuna soko hapa. Ili eneo lilikuwa msitu. Nilipokuja mara ya kwanza niliambiwa hapa kuna vitendo vya wizi na ubakaji. Kwa hivyo tubadilishe huu msitu uwe sehemu wananchi ambao wataweza kufanya shughuli zao za kibinadamu. Nikasema nimekubali ombi hilo, na bahati nzuri leo nimekuja nimeona mradi unavyoendelea, na nikawa nauliza ndugu zangu hawa wanaojenga pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya, hivi kweli katika eneo hili hiyo biashara itafanyika? Mbona sio barabarani hapa? Wakasema hivyo wanaita nini, vizimba kule bara wanaita vizimba, sijui huku mnaita jina gani, ndio hivyo hivyo vizimba, eh? Maana hili neno jipya katika Kiswahili. Wanasema tayari wanaotaka wengi kuliko idadi ya vizimba vile. Kwa hiyo hii ni fursa, nataka niwaambie manispaa, hebu manispaa sasa tubadilike, tufanye mambo kibiashara. Unapoona kwamba kuna wateja wengi kuliko wewe unavyoweza kuwajengea, nenda kakope ujenge zaidi ili watu wote waweze kupata hivi vizimba. Kwa hivyo ninafurahi kuona kwamba mradi huu unakwenda vizuri. Wametuambia wahusika tuliowapa kwamba ndani ya miezi 6 utakamilika, na kama kweli wanayoniambia kwamba eneo hili litakuwa lina watu wengi, basi naomba eneo hili lote lililobaki na pengine tuongeze zaidi huko, lakini liwe soko la uhakika, eneo lote hili waweze kupata mahitaji yao hapa hapa. Ndugu zangu, eneo la mwisho ni uwezeshaji. Katika miradi yetu ya Uviko 19 kuna uwezeshaji. Tumeweka shilingi bilioni 31 benki ya CRDB kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali. Na nichukue fursa hii niwapongeze sana CRDB, tunashirikiana nao vyema. Wanaendelea kutoa mikopo kama ushuhuda tuliosikia hapa, ndugu zetu hawa, kuna kikundi kilichopata milioni 38 na chingine kimepata milioni 20 na wako wengi kadha wa kadha wanaendelea kupata fedha hizi. Hapa limetoka ombi kwa kikundi hichi kilichopata milioni 20 kwamba wakirejesha basi mkopo ujao waongezewe ifike milioni 300. Mimi nasema mkirejesha, maana yake nyie mnakopesheka, mtapata milioni 300. Kwa hivyo naomba sana benki zetu ziendelee kutusaidia kushirikiana. Sisi tumechukua fedha zile kuziweka benki kwa sababu tunatambua mabenki mnajua kukopesha kuliko tukopesha sisi serikali. Mara nyingi huko serikalini tuliwahi kukopesha pesa hazikurudi. Ndio maana tunazipeleka benki. Benki nyie mnajua kukopesha, wakopesheni, watalipa, muongezee viwango ambavyo mnavyowakopesha. Juzi wakati mara ya mwisho nilipokuwa kwenye ziara ya Pemba, CRDB walitoa milioni 100 ya maboti. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Ni mategemeo yangu kwamba wajasiriamali mkijiunga katika vikundi kama hivi, Basi mtaweza kupata mikopo hiyo ili muweze kujikomboa na umaskini uliopo. Ndugu zangu, tumekuwa tuna siku ndefu leo tokea asubuhi, kwa hivyo sio nia yangu kukuwekeni zaidi, lakini nichukue fursa hii kutoa shukurani zangu kwenu nyote mliokuwepo hapa. Mmeacha majukumu yenu mbalimbali, tumekuja kushirikiana katika ziara yangu hii ya kuhakikisha kwamba miradi tunayotekeleza inakwenda vizuri. Imekuwa leo ni siku ya mafanikio isipokuwa mradi mmoja, mradi wa skuli yetu hii ya hapa, ndo inaitwaje? Monduli. Mnaita skuli ya Munduli. Ile skuli ilikuwa huyo mkandarasi kakabidhiwa mwezi wa pili, ilikuwa sasa hatukabidhi, lakini huko chini ndio kwanza anaanza. Sikuridhika na sitokubali.